Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nyumba ya Diamond inauzwa.
Nyumba aliyopanga Diamond.
Ah, nyumba aliyopanga Diamond.
Useme Diamond ameishi, tukasema sasa Diamond nyumba yake inauzwa, maana yake amechalala. Hapana, nyumba aliyopanga Diamond maana yake sio ya kwake, yeye ni mpangaji.
Okay.
Nyumba yake bana inaonekana inapigwa mnada.
Pigwa mnada.
Inauzwa, yani mwenye nyumba ameamua kuiuza. Sasa
Kwa sasa huyu mwenye nyumba akaamua kuiuza, lakini mimi naona labda akaamua kuiuza kwa sababu tayari sasa hivi ina soko kubwa.
Ya sasa hivi inajulikana sana ile nyumba, na kuna watu wengi ambao wana yani maana yake hata kusema kwamba ni nyumba fulani ambayo iko anaoishi Diamond inauzwa, inajulikana kwa sababu kuna watu Alafu yani nyumba moja ni kali, nyumba ambayo imetangazwa.
Iko maeneo ya Mbezi Beach.
Diamond kaitangaza ile nyumba kiukweli. Huenda hata Diamond alikuwa anaishi hata mkataba alikuwa amepunguziwa ili anaifanyia promotion, anaitangaza tangaza nini, kwa sababu ilikuwa sokoni.
Labda ilikuwa ndani ya kodi.
Ilikuwa labda ndo ndani ya kodi kuitangaza vile. Kwa sababu anaiongezea thamani, watu wanakuja wanafika bei mapema sana. Kwa hiyo manake inauzwa. Mwenye nyumba akafikia maamuzi nyumba ile.
Kwa ndani hapa sasa Diamond anunue bwana hii nyumba ilikuwa imeshaonekana kama
Kabisa ni ya kwake. Yaani ile nyumba ilikuwa inaendana na mshikaji alivyo. Mshikaji yale kwa sababu unaweza kaenda sasa akapata nyumba nyingine ikawa ni ya kawaida sana. Ikawa hata kama atapata classic, lakini hii hapa walikuwa wameshamzoea, alafu na mazingira
Hamna. Lakini pale walikuwa wameshamzoea. Huenda inaweza isiwe kali sana, lakini walikuwa
wameshaizoea nyumba kama Mondi ni kwa manake Mondi
Na ndio maana wajinga fulani hivi anasemaje sasa? Sasa nyumba inauzwa na Diamond alikuwa ameshawahakikishia watoto wake hapo ni kwao, inakuwaje?
Na alafu ndo wakishangaa inanunuliwa kabla ya watoto hawajaondoka.
Amna bwana.
Natolea mfano sasa ikanunuliwa. Sasa unakataa ndugu yangu.
Yaani hamna kwamba hamna kwa sababu yani mpaka kuja kuuzwa it means kwamba yule tayari alikuwa ameshapewa nani maandalizi.
Alikuwa ameshapewa taarifa Kwamba ise nyumba ina ukaja from alafu mtu ana mkataba wake pale, kwa sababu mtu mkubwa huwezi kafika tu kumtoa tu, alafu na yule anayeinunua kwanza atahitaji hata apige picha na Mondi kwamba aisee bwana kidogo ya sasa kaa tu kaa, ila nimemwachia Diamond akae pale bana, nimemwachia bana akae kama miezi miwili hivi, kwa sababu sasa alikuwa hajajipanga bana, ile nyumba nimenunua mimi Diamond nimwache kidogo akae.
Huwezi tu mtu alafu na mtu mkubwa. Eti anayenunua anahitaji apige picha na Diamond aweke ukutani.
Unajua watu matajiri na wenyewe kidogo tunapenda kuoshea oshea si matajiri. Nimemwacha bana apumzike na familia yake, maana hawana sehemu ya kwenda nyingine. Kwa hiyo inabidi niwaache, kwa sababu alianza kulialia pale kijana, akamwambia kijana kaa usiwaze.
Hamna bwana. Kwa hiyo manake sasa hii nyumba wacha tukutajie bei ambayo inauzwa hapa. Naona au wanaitwa Jiji Tanzania, wanasema kwamba executive bungalow house for sale in Mbezi Beach. Alafu pale ndo ikawekwa sasa, ikawekwa ile nyumba ya Diamond ile. Ikawekwa ile nyumba kubwa kweli kweli ya Diamond ikiwa na swimming pool hapo kwa mbele. Alafu gharama yake ni bilioni 1 milioni 495. Bilioni 1 na milioni 495.
Bilioni moja 95 495 B B.
B.
Yaani hapo ni hiyo ni bei ya kuna nili. Unajikuta hapo inaenda mpaka B 1.5 kwa sababu unajua kuna mambo mengi sana kwenye kuuza na kununua, unajua kuna mambo ya nini
Ya sasa lakini hapa hivi ambagain.
kwamba ishuke. Ukiona hadi kitu kinapostiwa hii mtandaoni hivyo hivyo kimeneti, labda anaweza kashusha, manake yani yeye kisha ameshaitathmini mtu akifika hapa namuuzia, lakini akizingua hapa mimi siuzi nyumba.
Hapo tayari bargaining imeshafanyika.
Unajua hadi ifike 495. Kwa nini 95? Kwa nini asiweke 500 kabisa kafika 1500? Yani aipunguze punguze sasa.
Ili akija kuuza
Kwa maana yake onda ndio bei yake ambayo ameshaona kwamba hivi mimi nikiuza hii nyumba hii kwa hii gharama itafiti fresh. Labda aitumia hata gharama yote kujenga kila kitu kikakamilika, labda atumia B moja au atumia bilioni au atumia milioni 800, kwa naye anafukuzia cha kwake kidogo apate nini faida. Umeona?
Sio hasara eh?
Sio hasara. Yani hapo sasa yani hasara hapo ni zile labda kwa wanaouzaga wale wa madalali, wale wanani wale wanani.
Madalali ya.
Unakuta umekopa hela hata mabenki wapi umekopa, alafu unakuja kuipiga mnada.
Ah, sako swali nini?
Alafu wale wa sako 80 wewe ndo aga wanataka wenyewe hela yao tu.
Kwa maana yake labda wanakudai milioni labda 300, alafu umekosa ile hela.
Ah, maanake kama wanauza hii nyumba hata milioni 300.
Nyumba milioni 300, wanaanzia hata 500, 500 imeshindikana, 200, ile 300 nachukua.
Ikipatikana nakupa milioni yako 200.
Kwa wale wenyewe wanauzaga kupata hela yao, wenyewe wauzaji kupata faida. Yani kwa sababu wanasema tukianzia milioni 300 wanakudai milioni 300. Tukianzia milioni 300 watatupeka 250. Sasa hela yetu tutakuwa imefika yako milioni 50. Kwa hiyo tunaanzia shilingi ngapi? Tunaanzia 500. Ili wakishuka hata 400, tunauza 400, tunachukua 300 yetu, 100 tunampa mshikaji. Kwa hiyo unabaki unalia, unasema da, nyumba imejengwa kwa gharama kubwa hivi alafu imeuzwa kwa gharama ya chini hivi. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu kasimamia kwenye bei kama hizo, yeye mwenyewe anajiamini. Watu angalia nyumba yenyewe imeshakamilika. Unajua kununua
Au kama sivyo basi Diamond anataka kuhama pale.
Nataka kuhama, labda ameshakamilisha majengo yake nini, kijiji chake kule kimeshakamilika.
Kijiji chake kule kimeshakamilika, anataka kuhamia
So cheki hata yale mawasafi ya juzi alikuwa na Wasafi Tower pale alikuwa anakagua, maana yake unaona kuna vitu vingi ameshakamilisha.
Safi Tower.
Kwa hiyo anaweza Wasafi pia ikahamia kule kila kitu, na pia labda ameshakamilisha nyumba zake, akahamia kule na akaanza kuishi burudani. Kwa hiyo nyumba inauzwa, nyumba inauzwa, mwenye nyumba ameamua kuipush.
Kwa sababu labda ameona sasa hapa nikisema kwamba niendelee kupangisha nani atafika bei?
Nani atafika bei? Kweli kwamba mtu apange alipie kwa mwaka, kwa nini siuze tu alivyokuwa analipa Diamond au mwingine anaweza kaja, lakini wapo ambao wana pesa pia zaidi ya Mondi, wanatafuta nyumba za hivyo za kupanga, mtu anapanga na kawa
Kama ambavyo alikuwa analipia Diamond. Alafu unajua kuna wafanyabiashara na pesa chafu.
wengi mno, mengi tena ndo wenye pesa, mfanyabiashara ndo wana hela. Sababu akina Mondi hawa ni mfanyabiashara pia ni msanii, lakini kuna watu ambao wana pesa zao ambao Diamond pia amewakuta kwenye game kitambo sana, wenyewe wanapiga mabegi. Kwa hiyo unaweza kapanga. Lakini mimi kama ningekuwa na pesa hiyo nyumba ningeichukua. Unajua of course, unajua nini? Usicheke ndugu yangu.
Nimecheka sio kama
Mimi hiyo nyumba ningechukua.
yaani wewe kwanza hata taifa tukilipeleka kwenye uchumi wa kati wewe haupo.
Bado. Ila mimi nikisema mimi ningekuwa na uwezo 5,000 yote ndugu yangu, jelo tu wakati mwingine mgogoro buku.
Wewe huli hata 10,000 5,000 kwa siku wewe.
Yaani unajua ni nini? Mimi naonaga huwa naona kwamba kujenga inaweza kanigharimu vitu vingi sana. Kunyumba hadi niiweke kwenye usawa naoitaka. Alafu nikapata nyumba inauzwa ya hivyo, alafu nina pesa zangu. Ina kila kitu, swimming, kila kitu, mani, yani kila kitu kiko fresh. Mimi kama na pesa nanunua nyumba ile kuliko kujenga.
Kuliko kujenga. Kujenga usumbufu.
Naona yani kuja niweke vitu ambavyo, kwa sababu issue maana yake mimi nitaenda hata kama kuna vitu navitaka viwepo kwenye ile nyumba vidogo nitaviweka. Lakini ilivyo vile ina swimming, ina kila kitu, yani kila kitu kiko fresh. Kwa maana kama mimi na pesa nafika tu kuangalia mazingira imekaa fresh na poa, tufike bei B1 sio tatizo, B1.5 sio tatizo kwangu mzee. Mimi nauza madini, niko mimi na Liza ni mtu na mdogo wake. Liza bilionea mzee wa Tanzanite. Kwa natoa hizo B, Liza chukua hiyo nyumba bana. Liza na mabia ya kutosha. Liza chukua hiyo nyumba mzee, utakuwa na dawa unapumzika mara moja moja. Bonge la nyumba lile, bungalow.
Amweke kule mke anawake wangapi?
Wake wanne.
Amweke kule, awaweke kule hata wake wawili.
Hata wawili mmoja.
Mmoja juu mwingine chini.
Wanaishi fresh tu wale. Wewe unacheka anaishi nao sehemu moja. Yaani wale juze wake zake wote anaishi sehemu moja. Kila mtu ana nyumba yake tu, lakini pale lakini wote wanaishi sehemu moja. Wanatumia ngome moja.
Du.
Watu wenye pesa zao bana.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.